Watu 700,000 na zaidi kila mwaka wanajitoa uhai, na jinamizi la kujitoa uhai duniani ni namba 3 ya sababu za vifo duniani. Ukizungumzia kuhusu ukimwi, ukizungumzia kuhusu kansa, ukizungumzia kuhusu mafuriko na vitu vingine vyote, zile takwimu za watu kujitoa uhai ni kubwa, ni alama ya 3 kutoka mwanzo, kumaanisha kwamba dunia nzima jinamizi la kujitoa uhai ni jinamizi kubwa na linafaa kudhibitiwa. Chengine ni kwamba kwa kila mtu mmoja anayetaka kujitoa uhai ama mwenye amekufa kwa kujitoa uhai, kuna awamu 20 ambazo mtu amejaribu na zimekosa kufaulu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba sio 700,000 pekee ambao wamejaribu kujitoa uhai duniani. Itamaanisha ni watu zaidi ya milioni 3 kila mwaka ambao kwamba ametaka kujitoa uhai, only kwamba 700,000 peke yake ndio amefaulu kujitoa.
Ni kauli ya Mohamed Ali Mwachausa, mmoja kati ya wazungumzaji nguli katika masuala ya afya kiakili, akipeana takwimu za idadi ya watu wanaojitoa uhai kila mwaka, idadi inayoashiria kuwa kuwepo kwa warsha Storytelling by the Fireside ni sahihi hasa kwa jamii ya sasa.
Safi sana. Kwa majina naitwa Collins Mangicho na mimi ni naibu mwenyekiti wa Little Theatre Club na hali kadhalika nakalia katika masuala zima ya mambo na GBV katika Mvita Sub County, kuhakikisha kwamba tumeweza kufanya creativity awareness on various societal challenges kama vile mental health, gender based violence, na kuhakikisha kwamba jamii imeweza kuwa na usawa na pia kupitisha ile jumbe au zile jumbe ambazo kwa kweli ambazo si rahisi kufika kwa jamii, lakini tunatumia sanaa mojawapo ya kuipitia, na sisi tunatumia storytelling ama hadithi simulizi kuhakikisha kwamba hili mbinu ya kufikia jamii tumeweza kufika kwa urahisi. Maana tunajua kwamba hadithi inaweza kupoza, hadithi inaweza kuburudisha, hadithi pia inaweza kuelimisha, na hadithi yenyewe pia inaweza kutujenga sisi kama jamii. Kwa hivyo hii ni mojawapo ya sanaa ambapo sisi tunaitumia na tunataka jamii iweze kuipokea, na si hata hapa tu, itakuwa ni kama tutaifanya kama ibada kuhakikisha kwamba imeweza kufikia nyanja tofauti tofauti shuleni na zile institutions zote ambazo ziko katika nchi yetu hii ya Kenya. Lengo kuu ni kumbuka, nimesema ni kwamba ni kupunguza idadi ya kujitoa uhai kwa kusudia na mambo na suicide. Ndio tunapiga vita kwa sababu suicide si kupenda kwa mtu, unaona, ila ni changamoto za maisha ambazo zinafanya watu kuweza kujiingiza katika kufanya commit suicide.
Katika juhudi za kubadili mdahalo kuhusu kujitoa uhai, wanaharakati wanasisitiza kuwa ni vyema mwathiriwa wa jaribio la kujitoa uhai kuwekwa chini ya uangalizi na malezi ya kiafya badala ya kuchukuliwa hatua za kisheria kama zinavyopendekeza sheria za Kenya na mataifa mengine.
Ukiangalia katika law yetu unapata kwamba mtu ambaye amejaribu kujitoa uhai unapata kwamba angepelekwa kwenye jela ikiwa hiyo kujitoa uhai haingekuwa successful. Lakini sasa hivi sisi kama wanaharakati tunahimiza kwamba mtu akijitoa uhai na labda isiwe successful, inabidi huyo mtu aende kwenye psychiatric center ama apate psychosocial support, lakini si kupelekwa kwa jela. Sasa bado kuna issues with our laws ambazo bado sisi kama wanaharakati tunaendelea kufuatilia ili tuache kusema kwamba mtu ambaye ametaka kujitoa uhai asipofaulu yuaenda kwenye jela. Inatakikana kwamba mtu akitaka kujitoa uhai inapaswa kwamba apewe psychosocial support na pia apewe community. Sasa tunajaribu kutoa ile language, ile lugha ya kwamba commit suicide, tunasema die by suicide.
Shughuli hii iliyofanyika Little Theatre Mombasa iliwashuhudia wasanii wazee kwa vijana wakitumia sanaa kupoza nyoyo na kupanda tumaini hasa kuhusu uimara wa afya ya kiakili, huku jamii ikihimizwa kukubaliana na hali hasa pale mtu anaposhindwa kuafiki ndoto zake za maisha kama alivyotazamia na kwamba kujitoa uhai si suluhu.
Tukiangalia kwa community yetu, you find a lot of youth dying because of rejection, and also most of them because of the failures of life. You find somebody has gone to education system, but they haven't achieved whatever they are intended to achieve. But for us as YWCA, what we usually do when these youth are done with schools, what we usually give them is their social economic empowerment, and also give them the psychosocial support, because whenever in the society, you never know who's going through so much. But I like them calling them the community gossip talks. Wherever you find a youth, talk to them, give them that support, so that even if when they stand somewhere, they find like it's okay, leo nimeanguka, kesho nitakuwa sawa.
Seven reasons why I didn't want to call. As our Lord God rested on the Sabbath, I also rest my case. Ladies and gentlemen, help me welcome Mangicho.
And I hope it's gonna be better because I'm an alpha.
Because I'm an alpha inakuwa ni
Mwezi Septemba hushuhudia hamasisho kuhusu kujitoa uhai ambacho ndicho kimekuwa chanzo cha maafa katika jamii miongoni mwa vijana. Na kulingana na afisa wa serikali wa idara ya afya ni kwamba wameshirikiana na jamii ili kuimarisha afya kiakili na kupunguza na mwisho kumaliza kabisa visa vya kufa kwa na jaribio la kujitoa uhai katika jamii.
Kwa majina naitwa Itai Fara, nafanya kazi kwa Mombasa County Department of Health. I coordinate gender-based violence, adolescents and young person and mental health, Mvita Sub-County. Niko hapa kusupport the youths wa Little Theatre. As Department of Health, we support youths with whichever initiative they have. So as you know, September is awareness of suicide. And as Department of Mental Health, we usually like supporting youth with any initiative they have. We are here to create awareness to youth. As you know, suicide is the leading cause of death in youth.
Kufikia sasa kuna matumaini kuwa jamii itapata fursa ya kujieleza na kupata suluhu kupitia Storytelling by the Fireside, ambapo washikadau mbalimbali wakiwemo Samba Sport Youth Agenda, G4G Africa, YWCA Kenya, AGECS, serikali na wengine wengi wamejitokeza kusema inawezekana kuwa na jamii bora inayoepuka kujitoa uhai.
Swala la afya ya kiakili limekuwa swala ambalo ni la kuweza kutazamwa sana, limezungumziwa sana na limekuwa donda sugu katika jamii, ikiwa ni shughuli ambayo inafanyika kwa mara ya tano, shughuli ambayo inahusisha wanajamii kuja kukaa chini kuelezewa hadithi mbalimbali zinazofungamana na uimarishaji wa afya ya kiakili. Imetazamia kuhakikisha kuwa wanabadilisha mtazamo kuhusu jinsi ambavyo watu wanajitoa uhai jinsia zote katika jamii kwa sasa. Nikiripotia Talanta Mwanza Media kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Andalla Francis Dennis.